Sana ZMG. Kwa nini?
Kwa sababu ni kipaji changu, ndio nimependa kuimba. Namshukuru kabisa Mwalimu Bite hapa na Mwalimu Kyando walinifundisha. Mimi nilikuwa ni nyumbani sikaliki, nilikuwa nalala nje, natembea mitaani, nakuwa kama chokoraa. Ndio siku moja bibi akasema tuende kule kanisani. Ndio mara yangu ya kwanza Mwalimu Kyando tukaa pale, kuna mazoezi akashuti nyimbo. Sasa pale Mwalimu Kyando akanipa hicho kipande nikakifanya vizuri, akasema kesho tunaenda kurekodi nyimbo. Ndio hivyo sasa ndo nikawa naendelea kunanilia kanisani hivyo kila siku hadi leo naendelea kuimba.
Oh, hongera.
Asante.
Hongera sana. Na wakati huo ulikuwa kabla hujaimba, ulikuwa mwimbaji labda uliwahi kuimba sehemu yoyote au basi ni kipaji tu ulikuwa nacho?
Sijawahi kuimba sehemu yoyote, hicho ni kipaji tu niko nacho.
Na wazazi wako wanasemaje?
Bibi? Bibi hasemi kitu. Bibi yupo tu
Anakusupport tu na kukuruhusu uende. Okay. Pole sana. Ana kumbe ana bibi?
Ana bibi, ndugu mtangazaji Kasheija. Na bibi yake ndo alimleta kanisani, lakini mimi nikajua na mwalimu Kyando hapa kwamba ana kipawa ndani yake kabisa, na kama vitu alivyosema kweli kwamba alikuwa ni mtukutu, alikuwa ni nini mpaka bibi yake kufikia kumleta kanisani, hiyo ilikuwa ni kweli.
Oh. Safi kabisa.
Na nimetumia kazi kubwa sana kama mwalimu wake wa Sunday school kucheza naye kisaikolojia na kumfanyia counseling, ndo mpaka kafikia hapo.
Okay. Na sasa hivi unaendeleaje?
Amina.
Naendelea vizuri.
Na tutarajie mengi kutoka kwako.
Asante.
Florence.
Be.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzima.
Mzima.
Huduma ya uimbaji inaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kweli? Umeokoka na mpendo wa Yesu.
Ndio.
Unajisikiaje unapokuwa unaimba?
Najisikia vizuri kwa sababu nakipenda kipaji cha.